Hatuna maji kabisa. Mama Samia, napaza sauti. Mimi ni mwanamke mwenzako. Naomba maji. Tumechoka. Tumechoka Mama Samia. Tusaidie. Waziri wa maji Juma Aweso. Tusaidie wamama, tumechoka. Tumechoka.
Bili ikija unalipa. On the spot bili umelipa, lakini maji hakuna. Ya nini?
Kwani utadunduliza maji kama haya kuanzia saa hizi mpaka usiku, utapata ndoo ngapi? Na watu ni wengi. Watoto sasa hivi wamefunga shule. Maji ndio tunategemea haya hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku, ndio haya maji hapa. Tutachota ndoo ngapi? Saa ingine anakatika kama hivi hapa ni maji yalikuwa yamekatika ndio yameanza kutoka saa hizi.
Poleni kwa changamoto ambayo mmekumbana nayo, kwamba kuna baadhi ya upande maji yanatoka na upande baadhi ya maji hayatoki.
Wangechukua hatua ya kutatua, nadhani kwamba wananchi wasingekuwa wanalalamika, kwa sababu shida ya wananchi wao wanachotaka ni huduma ya maji.
Tunamaliza mwezi. Kwa nini? Tunataka tukuchague kesho kutwa, maji tunatoa wapi? Tumechoka.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Elwanyi uliopo kata ya Murieti jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya wananchi wa eneo hili kuhusiana na ukosefu wa maji kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Wamama mbalimbali majira ya asubuhi alfajiri wanadamka kufika katika kituo hiki cha maji ambacho ukichota hapo ni zaidi ya masaa na masaa ili uweze kupata maji. Lakini malalamiko haya wakiwa wamebeba ndoo wanawasilisha kwa serikali juu ya upatikanaji wa maji. Wanasema kwamba licha ya kuwa na mabomba majumbani kwao, lakini pia maji haya hayatoki, lakini pia bili zinakuja kila mwisho wa mwezi, jambo ambalo wamesema wanachokitaka kwa sasa ni maji, licha ya kwamba wamekuwa wakipata ahadi tofauti tofauti. Lakini wakati tukiwa hapa, watu wa idara ya maji walifika baada ya kuona kile ambacho wanakifanya wananchi na kuanza kuzungumza nao, wakieleza kwamba kuna eneo la bomba ambalo wanalirekebisha, huenda wananchi waendelee kuwa na subira, watapata maji. Katika eneo hili ambalo tupo maji hayatoki, lakini upande wa pili maji yanatoka. Kwa jiji la Arusha uko mradi wa maji wa shilingi bilioni 520 kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa jiji la Arusha wanapata maji, lakini mpaka sasa baadhi ya maeneo mengine mengi ni kitendawili juu ya upatikanaji wa maji hayo.
Wengine nimewaingiza mpaka kwangu, angalie bustani yangu ilivyokauka pale ndani. Wenyewe wamejua, washikaji hao wale pale, nimewaonyesha bustani imekauka huko ndani. Ya kazi gani sasa? Bomba umeweka nini? Bili ikija unalipa. On the spot bili umelipa, lakini maji hakuna. Ya nini? Wakifungua maji kwenye tenki kubwa hayapandi, yanatoka kama kimkojo kidogo. Hayapandi kwenye sim tenki. Una ndoo ngapi weza kuweka maji hapo ndani? Kama wanafungua maji, wafungue maji kwa pressure, kama ni wiki mara moja yapande juu kwenye simu tenki, mambo mengine yaendelee. Hakuna mtu atapiga kelele. Maji yakitoka vizuri, watu wana masimu tenki watachota maji watajaza, mambo yatakaa sawa. Lakini hii ya kufungua kidogo kama mkojo.
Ni mwezi sasa maji hakuna. Maji yanatoka, unaambiwa maji yametoka pale, maji yametoka kule. Sasa ukiangalia mtaa wetu wote hauna maji. Sisi tunaishije bila maji?
Mimi tangia mwezi wa 8 tarehe 23 nimekuja hapa. Maji hajawahi kutoka. Simu hii hapa. Sio nasema kwa ubaya, angalia, ngoja nikuonyeshe namba za idara maji hizi ninazopiga. Namba za idara ya maji hizi. Zaidi ya mara 9 nimepiga simu. Juzi wakasema maji yatatoka saa 5. Jana nikawapigia tena wakasema maji yatatoka usiku. Nimekesha usiku kucha hakuna maji. Sasa hii changamoto ni ngumu sana. Tushaomba bomba letu lihamishiwe pale, maji yawe yanatoka pale. Unaona, wakaja wakasema tutahamisha, lakini mpaka leo hawajawahi kuja. Hii changamoto tunaopata, watu wana wazazi. Kuna bibi anaumwa anapita pale leo, bibi anachechemea. Anaenda kukesha pale Levoso. Si sawa bana. Kwa haki hii, kama watu walishaona watu ni wengi huku, wasingeweka mabomba. Haina haja ya kuweka mabomba. Kama wananchi ni wengi, haina haja ya kuweka mabomba. Unaweka ya nini? Huduma haipatikani. Ya kazi gani?
Haifai.
Nataka niulize tu swali, watu wa idara ya maji, ingekuwa wao hawapati maji kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, wanaishije nyumbani kwao na familia zao? Wanaishije? Na sisi bili ikija lazima tulipe bili, lazima tulipe bili. Tunaomba Mama Samia aingilie kati kuhusu swala la maji huku Intel. Hatuna maji kabisa. Mama Samia, napaza sauti. Mimi ni mwanamke mwenzako, naomba maji. Tumechoka. Tumechoka Mama Samia, tusaidie. Waziri wa maji Juma Aweso, tusaidie wamama, tumechoka, tumechoka. Tumechoka kuwafuata viongozi wetu, viongozi wa serikali za mitaa, nao pia wamechoka. Tunapaza sauti zetu tusikilize. Hatuna maji na ni lazima tulipe, na usipolipa lazima unakuja kukatiwa.
Kwa nini jirani yangu ana maji mimi sina maji? Na tuko mtaa mmoja? Kwa sababu gani wanafanya uhuni kama huo? Eh? Na kama wameamua iwe hivyo, watuwekee kimita kama kile cha umeme. Nataka maji yangu ya shilingi 2000, ninunue maji yangu ya shilingi 2000. Kwa sababu gani? Maji hayatoki, unakuja kuletewa bili kubwa. Inakuwa ina maana gani? Eh? Na hatuelewi sisi, ukuta tunaibiwa, hatuelewi kwa nini wanatufanyia kitu kama hicho. Watupe kile kimita cha maji cha shilingi 2000 au ya 1000, nachota maji yangu, najua maji biashara imeisha. Hivyo maji hayajatoka muda kakaangu. Muda hayajatoka maji. Huwezi amini, yani tumesha yani sijui nikuambiaje tuelewe. Maji hatuna muda. Paka wamama wamekuja hivi ni kwamba wamekasirika. Eh? Yani tunafanya kununua maji ya guta hayatoshi. Maana maji ya guta ndio 12, 5000. Yanatosha nini kakaangu? Uko na self saa hiyo, unatakiwa ufue madaso ya watoto, unatakiwa mage maji chooni. Yanatosha nini? Watoto sasa hivi wamefunga shule, sawa? Unanunua maji pipa. Watoto waoge, baba aoge, mama aoge, uoshe vyombo ufue. Maji yanatosha nini kakaangu? Hayatoshi kitu chochote. Hii ni mara ya pili wanakuja tuoni kitu chochote. Maji yanatoka siku mbili tatu, wenzetu hawaandamanagi kabisa. Ni sisi tu ndio tunaandamana. Kwa nini? Kwa nini sisi tunaandamana wenzetu hawaandamani na walalamiki maji? Sisi tunachotaka watuunganishie maji yao kutoka wao, na sisi ndio tunayapata. Na sisi pia tumechoka kuonyesha sura zetu kwao. Hiyo inakuwa ni mbaya.
Naitwa Emmanuel Chalte, ni mkazi wa hapa Muriet, ambapo Muriet yenyewe iko ndani ya jiji la Arusha. Lakini kero yetu kubwa ya hapa tunaizungumzia sasa hivi ni shida ya maji. Yaani tunakuwa kama vile tunaishi kama vile tunaishi jangwani wakati tuko ndani ya jiji la Arusha. Wamama wanateseka, watu wanateseka. Sasa hivi imefika hatua usipovizia saa 9 usiku ukaamka hautapata maji. Watu wanaishi maji. Unaona sasa hivi watu wanatesekea maji kwenye kuna sehemu ya maji machafu yako pale. Watu wanaenda kukinga ndoo pale na wanakunywa maji. Maji ya kuogea hamna, maji ya kupikia hamna, watu wanateseka kwenye mtaa huu. Alafu tena tuko ndani ya jiji la Arusha. Sasa tunashindwa kuelewa shida ni uongozi, shida ni nini? Maana mwisho wa siku lakini nafika watoto wanakimbilia kupiga kampeni kuomba mambo ya kura hapa, lakini mwisho wa siku watu wanateseka huku. Watu hawataki kujua shida za watu ni nini. Kwa hiyo sisi tunacholalamikia kikubwa ni shida ya maji. Maji yanatesa watu. Arusha kuna shida kubwa sana ya maji. Shida tena ni kubwa kubwa kabisa. Ila ni kwamba hao wanaoyazungumzia hawajafika huku field huku ambapo wananchi wanaishi. Wananchi wa chini wanapoishi ndio kuna shida kubwa ya maji. Hata tunashindwa kuelewa wanaopeleka maji nje ya mikoa mingine wakati hapa maji yenyewe hayatoshelezi. Kupata ndoo moja yenyewe sasa hivi ni shughuli. Una bili, mtu hajatumia maji lakini bili inakuja. Sasa unajiuliza hiyo bili imetoka angani kashuka hapa chini, bili imetoka wapi? Ama hiyo bili imeletwa na nani? Hujatumia maji bili inakuja. Huo si ni utapeli na wizi? Huo ni wizi na ni utapeli. Huo mradi labda kama umeishia kwenye matumbo ya watu, kwa sababu sisi hatuoni maji. Labda kama umeishia kwenye matumbo ya watu, hapo tutakubaliana na hiyo maji yanaingia kwenye matumbo ya watu, lakini ni ufisadi zaidi unafanyika kwa sababu hakuna kitu tunachokiona. Tunaambia kuna mradi wa bilioni kadhaa, lakini ukija kwenye field huku watu maji wanateseka, watu hawana maji, ni changamoto kubwa. Sema matukio yanatengenezwa, nafikiri waangalie tu, hata kufua imekuwa ni shida, au waje field basi, hata leo wafike hapa Muriet hapa sasa hivi wafike hapa mtaa hapa Nado hapa, waje wajionee kuanzia kata hii ya Muriet upande huu wa Nado, waje waone ili haya matukio ni ya kutengenezwa au watu wanateseka na shida ya maji kweli. Shida ya maji ni kubwa na watu wanateseka kweli. Wamama sasa hivi wanaangalia mandoo yamejaa hapa, watu wanakuja kuvizia maji pale, maji machafu pale. Yaani ni hapo mbele watu wanavizia maji machafu pale. Wamama wanapaka wanapigana kwa sababu ya maji. Yaani mimi naona viongozi tunaowachagua watusaidii, kwa sababu hata hizo pesa ambazo wanatumia kwenye kampeni, mimi ninachokiona kama kwa upande wangu mimi, wangeleta kutatua shida za maji huku, pesa Mika nyingi kwenye kampeni, lakini ukija kwenye uhalisia, kwenye field watu wanateseka. Sasa hizo hela za kampeni si walete watu wateseke, kwa sababu sasa hivi hakuna mtu anashindana na nani, hakuna. Kwa hiyo watu, kwa sababu hamna mtu anashindana naye, lete pesa watu watumie maji huku. Miradi itengenezwe ya maji, lakini hizo pesa unashindana na nani?
Kweli mtaa wetu wa Intel Nado huu maji ni changamoto. Tunaomba kweli maji jamani, hatuna maji. Mama Samia tunaomba angalie huu mtaa wa Murieti Nado huu, maji hakuna. Tungeandamana kweli jamani wa mama. Kweli hatuna maji kweli jamani, kusaga hii. Tunafini utani. Hatuna maji. Mwezi sasa unaisha. Kwa huu mtaa wa kwetu kwa kweli hamna maji. Kuna ile bomba tunanunua saa ingine, kuna bomba lile hapo Levoso, saa ingine maji hayatoki, tunapambana na wamama tunakosa. Maji ya chini tunachota pale na kikombe. Hayatoshi. Ndo tunachota pale, tunakesha pale Levoso wa mama jamani. Tunachota maji usiku kucha. Kweli pale ni salama kweli wa mama tukae pale barabarani usiku? Kwa kweli mtaa wetu huu changamoto ya maji ni kubwa mno. Kwanza ikifikia miezi hii, kuanzia mwezi wa 8, changamoto ya maji tunapataga kupitia miezi hii. Kwa kweli bili zinakuja lakini maji hakuna. Na kila siku mtu unakuta anafungua bomba, kila siku maji hamna. Usiku saa 9 unaamka maji hakuna. Tunaomba jamani watuangalie wamama. Kisha andamana wamama kwamba hatupati maji. Kweli idara maji wanakuja, wanashikashika, wanachimbua chimbua siku mbili tatu, wanawaridhisha, mnapata maji siku mbili tatu. Mnakaa tena muda maji hakuna. Ili tunalipa, hata juzi tumelipa na tumesomewa tena nyingine, tunaenda kulipa tena. Tena bili kubwa. Kama sasa hivi kila siku unafungua bomba, halina maji. Kila siku ni kufungua tu bomba, mchana usiku, maji hakuna. Maji yana kama sasa hivi ndio yameanza kutoka saa 4. Tunachota kuanzia saa hizi mpaka usiku. Tunakesha hapa. Kweli utadunduliza maji kama haya kuanzia saa hizi mpaka usiku, utapata ndoo ngapi? Na watu ni wengi. Watoto sasa hivi wamefunga shule. Maji ndio tunategemea haya hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku, ndio haya maji hapa. Tutachota ndoo ngapi? Saa ingine anakatika kama hivi hapa ni maji yalikuwa yamekatika ndio yameanza kutoka saa hizi. Hapa ni ubondia kweli. Unafika kama na ndoo yako moja kuanzia asubuhi mpaka saa 10 unapata ndoo hii moja. Utaoga wewe, watoto wataoga au watafua nguo au utapikia? Hebu niambie kweli jamani, hii ni shida.
Shida ya maji ipo ya kutosha, yaani sio kitu ya kuuliza. Labda kama kuna sehemu zingine kama kuna maji huko mijini labda, lakini sio kama huku kwetu. Maana huku kwetu itakuwa ni kijijini tu kabisa. Maana hii sio Arusha jiji tena. Maana ukija hapa lazima uwe na nguvu ndio utachota haya maji. Ni kitu gani tunafanya? Kuna sehemu na sehemu labda kuna maji, inawezekana kuwepo kwa viongozi, lakini kwetu sisi hatuna maji. Ni kama hapo mwezi mzima hamna maji. Lazima uwe bondia. Ina maana babako kama hajakupeleka jeshi au mgambo kipindi cha miaka 18 hapa uchoti maji. Na si salama. Hana usalama wote. Sasa kama mpira nimelala, haya maji yana usalama gani? Hamna usalama kwenye haya maji. Hamna maji. Unachota mradi usikose maji. Hapa ni mradi maisha yaende, lakini sio kama maji safi. Kaka, hakuna cha muda hapa. Maana ukisema kila siku tunadanganywa. Maana sio mara moja wala mara mbili. Kila mwaka issue ni hii. Tunaletwa hapa tunafukuliwa fukuliwa, sio unakuta watu wanapita hivi. Kesho kishida narudi pale. Sasa leo ndo tunataka maji.
Kwa jina mimi naitwa Mama Basi, nakaa mtaa wa Elwai. Tatizo linalohusu sisi ni kero ya maji. Hiyo kero ya maji tulifika mpaka kwa meneja. Meneja akatuambia kwamba hatuna uwezo wa kuchukua kunani kwa kuwapa maji kwa kila siku. Na sisi maji yetu sisi huwa yanaenda wapi? Yanaenda mpaka Simanjiro. Na kitu kinachoniuzi, kwa nini sasa wanachukua mpaka sasa hivi bado wanaendelea kuchukua fomu kama maji ya sisi wenyewe hayatutoshi? Kwa nini wanasema wanapeleka mpaka Simanjiro huko? Ndio hivyo meneja alivyotujibu siku hiyo, akasema maji haya tunapeleka mpaka Simanjiro. Sisi tulioko hapa, mbona sisi maji hatupati? Na jambo lingine, kama wanaona maji hayatoshi, mbona bado wanaendelea kujaza fomu za wananchi na kuchukua hela tena hizo za wananchi, kusema kwamba jazeni maji ya fomu, wajaze fomu, na watu wanachukua nani fomu za nini wanachukua? Sisi wenyewe tulioko hapa hatutoshi, hatuna maji, tunategemea kuja kudandadanda huku.
Majina anaitwa John Kitumi, mwenyekiti wa mtaa wa Elwanyi, kata ya Murieti. Maji yalitoka kwa muda lakini baadaye alikata. Lakini kumbe wananchi walikuwa wanaenda bila hata mimi kujua, walikuwa wanaenda idara maji kwa kutoa taarifa na kuweza kuonana na watu wa idara maji, pamoja na kuwa walipata majibu ambao pia niliwauliza wale ambao wamewapa majibu machafu ni akina nani, walisema kwamba wanawafahamu kwa sura lakini kwa majina hawafahamu. Ila Alisema kwamba kutokana na hilo ambalo pia walikuwa wamepata majibu ambayo sio mazuri, hawajapendezwa na hayo majibu, walichukia sana kulikoni hata tatizo ambalo wamekuwa nalo. Lakini baada ya leo kukutana nao kwenye simu wakisema kwamba wanaenda kwa mkuu wa mkoa, niliwaomba wasiende ili tuweze kukutana na watu wa idara maji kwa makusudio ya kutaka kujua tatizo la maji, kwa nini maji hayatoki kwenye eneo ambalo pia lilishajulikana kwamba ni sehemu ambayo ni korofi, haitoi maji. Na sijajua kwa nini idara maji hawajafanya inspection ya kuweza kufuatilia kujua kwa nini hapa kuna kuaga na tatizo la maji na hawajachukua hatua ya kuweza kutatua hilo tatizo, kwa sababu wangechukua hatua ya kutatua, nadhani kwamba wananchi wasingekuwa wanalalamika, kwa sababu shida ya wananchi wao wanachotaka ni huduma ya maji. Lakini zaidi sana tatizo ambalo linakuja tena ambao wananchi wanazungumza juu ya kwamba wakati maji hamna bado bili inakuwa ni kubwa, na wanaendelea kupambana na bili ambayo pia sio sahihi, wakiogopa kwamba wanaweza wakakatiwa maji, na wakikatiwa maji kurudisha tena maji inakuwa ni gharama pia. Kwa hiyo hilo pia limekuwa ni tatizo kubwa ambao pia wananchi wanakutana nayo. Lakini zaidi sana bahati wamekuja nani, Bwana Macha pamoja na jopo lake lote wamekuja, wamesema wanachimba pale ambapo wanahisi labda kuna tatizo. Nadhani tutapata majibu baadaye kwamba je, ni hapo ndio kuna tatizo. Lakini tuwaombe sana idara maji, hata kama ni hapo ndio kuna tatizo, wafuatilie sana swala la hapa kwenye ile eneo la barabara hii ya Umoja Road, kwa sababu imekuwa ni tatizo ambalo ni sehemu kubwa ambayo inapoteza maji sana. Wananchi wanakaa kwa muda mrefu na wanapata kazi ya kuzunguka kutafuta maji maeneo mbalimbali, ambapo wanauziwa maji kwa bei ambayo pia ndoo wanapata kwa shilingi 300 kwa maeneo mengine ambayo maji yanatoka. Sasa wao wanachosema wahudumiwe kwa kupata maji, wasiwe ni sehemu ya mateso wakati wao wamekuwa tayari kuchukua mabomba kwa ajili ya gharama zao ili waweze kupunguza kasi ya kusumbuka kwa kutafuta maji. Kwa hiyo tunachoomba tu idara maji wafanye hilo, ili na sisi pia kama viongozi tupumzike kulalamikiwa na wananchi, kwa sababu inafika mahali tunalalamikiwa kila siku, na malalamiko ya wananchi kama inakuwa ni ya maji ambayo ingewezekana na tunajua mhudumu yupo, inakuwa kwetu bado ni tatizo.
Sasa hivi ni mwezi umepita sasa. Idara ya maji walikuja mwanzo wakatuchimbia hapo, wakatuambia watatuunganishia maji Njiro ambayo hayatakatika. Baada ya hapo tukawafuata idara ya maji tena baada ya changamoto kuendelea. Tulipofuata idara ya maji mara ya pili, wakatuambia mwisho wake watatuvalisha t-shirt. Tukaendelea kuendelea kunani pale. Wakatatupa t-shirt. Maana tutakuwa wafanyakazi wa idara ya maji. Tukarudi tena. Hii changamoto bado inaendelea. Tumeenda ofisini na tukakutana na Samu akatueleza vizuri kwamba kuna changamoto, labda mnunue mapipa. Na bili zinakuja kawaida, tunalipa bili na maji hayatoki. Sasa tunalipa bili nini kama maji hayatoki? Hatujaridhika, tunataka leo watupe maji, watupe majibu ya maji leo. Hujajua sisi hatuondoki mpaka watupe majibu ya maji.
Kwa jina naitwa Engineer Macha, ndio nasimamia idara ya maji kwa upande wa Murieti. Kwanza napenda kusema kwanza poleni kwa changamoto ambayo mmekumbana nayo, kwamba kuna baadhi ya upande maji yanatoka na upande baadhi ya maji hayatoki. Tumekuwa tukifuatilia hili bomba kuona changamoto kama tulivyofanya mwanzoni. Mwanzoni ilikuwa hivyo hivyo, tukawa tukaliunganisha kwenye hiyo bomba ya hapo mkawa mnapata. Lakini sasa hivi tena tunahisi kwamba kuna changamoto imetokea kwenye bomba linalokuja upande huu. Kwa hiyo tumeanza kuchimba kuanzia kule linakotokea ili kuona kama changamoto iko wapi. Sasa inawezekana bomba limeziba au kuna changamoto nyingine, ndio tunaifuatilia kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia asubuhi tumeanza na hiyo changamoto. Hata ukifika pale juu utakuta kuna watu wetu wanachimba pale juu pale Joram Hardware. Kwa hiyo zoezi hilo ndio linaendelea. Kwa hiyo na vijana wetu wote tutawaweka huku kuhakikisha kwamba huduma itapatikana. Poleni sana.
Mkasema maji yatakaa sawa. Mkatupa kama maji wiki hizo, tukaona maji tumeshapata kabisa, hamna shida. Sasa shida inakujaje? Kwa nini maji upande wa pili yanatoka kwetu hatoki? Kwa nini hatoki? Basi kama upande wa pili wanatoka, mkatupata kwa wiki mara hii. Tunajua kusema hii Jumanne au Alhamisi maji yanatoka. Iweje sasa hizi maji hayatoki? Alafu mnatuambia kwamba maji tuna hizo changamoto sio leo wala jana.
Tumechoka.
Idara ya maji wakatuambia mwisho wake tukiendelea kuja pale watatupa na tusheti.
Tunatoa tisheti, matisheti ya kujibu ovyo.